Pamoja na benchi la ufundi ambao limeondoka, walikuwa wanahisi kuna vitu vya tofauti, lakini anasema kwamba hakuna scenario yoyote mbaya ambayo wameipata. Wamefika airport saa 10, baada ya masaa 2 wako hotelini. Kwa hiyo kitu ambacho mimi najaribu kukiona, kuna vitu ambavyo wanaweza wakavipokea negative. Kwa hiyo inatakiwa wachezaji wajue eneo lao la kwenda kupambana ni eneo la uwanjani tu, na naamini usalama utakuwa unawalinda, aidha kama kuna watu wameashiria ashirio mbaya, lakini mimi naamini mechi itakuwa ni ngumu. Simba waingie kwa nidhamu kubwa wakiwa wanalinda, wanajilinda kwa kuweza kushambulia kwa kustukiza. Anyway, tukikosa alama tatu, tukipata moja pia sio mbaya. Hata tukifungwa kikubwa tu twende tukaoneshe spirit kubwa kwamba tumefungwa wapi, tumepata sare wapi, na tu hata kama tunaenda kushinda tumeshindia wapi. Tuioneshe kwamba football tumecheza au tumezidiwa kwenye engo gani. Mimi naombea kila la heri Simba Sports Club.
Ndio, Elie Mpanzu amepata leseni yake sasa, huenda mwalimu siku ya kesho akamtumia. Unaona akisaidia Simba kupata matokeo ugenini?
Of course ni mchezaji mzuri sana, kama uongozi wangu wamejaribu kupambania vibali, na leo kesho akiwa yuko kwenye himaya kuweza kupambania Simba, hayo ni majukumu ya kocha Fadlu Davids kwamba aingie naye au amsubirishe nje. Yeye ndio mwana majukumu ya kumchezesha Elie Mpanzu, lakini mimi bado nina imani na Elie Mpanzu kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kufanya kile kitu ambacho wana Simba wengi tunakihitaji, si ndivyo? Ni mchezaji mzuri ambaye ana experience sana kubwa ya mashindano ya CAF.
Musa achia imehamia kimataifa.
Of course, kwa sababu ile slogan ambayo wanaitumia ndio imekwenda kulipa, na hiki kitu ambacho tunakiona ni slogan ambazo tumezoea kuziona kwenye vilabu vyetu hivi Simba na Yanga. Ukiniambia kwamba slogan ndio inacheza, hapana, ni motivation tu ambayo wachezaji wanajua kuna msemo upo ndani ya Yanga na kuna msemo ubaya ubwela upo Simba Sports Club. Kwa hiyo ni utendaji wa wachezaji kujituma, nini ambacho mashabiki wanakihitaji. Acha uoga.
Ni motivation ya wachezaji.
Ya, ni motivation ambayo unajua kabisa kuna slogan ambazo zinaendelea, lakini pia wachezaji wanahitaji wapambane kwa kile kitu ambacho unajua kabisa baadhi ya mashabiki wanajituma. Naam.
Asante wachezaji wa TP Mazembe na baadhi ya mashabiki wakiwa wanatoka na wanasindikizwa na ulinzi. Hii inaonyesha mpira ambavyo umekuwa kwa namna moja ama nyingine. Amani imetawala hapa na hakuna vurugu yoyote ambayo mashabiki wa TP Mazembe wamefanyiwa. Hakuna chochote kibaya ambacho wamefanyiwa na wanaondoka kwa furaha kabisa kama ambavyo unaona mashabiki wa TP Mazembe baada ya kupoteza bao 3-1. Tanzania ni nchi ya amani kama ambavyo wenyewe wanasema, na hawana hofu yoyote. Wananchi wamesimama na kuwapigia makofi.